Mwanaume mmoja dereva wa bodaboda anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji baada ya kuposti picha yake kwa kutumia akaunti ya mtandao wa Facebook ya msichana ambaye ameuawa hivi karibuni tu na watu wasiojulikana. Kilichomponza ni kuwa wanakuja kushangaa akaunti ya marehemu inaposti. Hey, bwana huyu ambaye amejishtaki mwenyewe anafahamika kwa jina la John Odinga mwenye umri wa miaka 27, dereva bodaboda katika taifa la Kenya. Ameingia katika mtego huo baada ya kukamatwa na simu ya msichana huyo aliokuwa akiitumia na kujisahau, ambapo badala ya kutumia akaunti zake za mitandao ya kijamii kuposti picha zake na maelezo mengine, akaamua kutumia akaunti za mitandao za msichana huyo. Jambo hilo linadaiwa kuwashtua ndugu na wazazi wa msichana huyo Cynthia Makoha mwenye umri wa miaka 17, ambao waliamua kutoa taarifa polisi kuwa akaunti ya binti yao inafanya kazi, ambapo baada ya kufanya ufuatiliaji wakafanikiwa kumtia nguvuni kijana huyo. Msichana huyo mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Kibera mnamo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka huu huu wa 2021 anadaiwa kuwa alimkodi dereva huyo wa bodaboda ampeleke kijijini katika mazishi ya bibi yake, ambapo haikuwa kama ilivyotarajiwa na badala yake alipelekwa kusikojulikana. Baada ya muda mchache simu yake ilizimwa na baadaye kukatoka taarifa za kifo chake, na hiyo ilikuwa ni baada ya kuwa muonekana mwili wake katika eneo la mto Lisum bila muuaji kujulikana, hadi hapo bwana huyo alipoamua kutumia akaunti ya Facebook ya msichana huyo ambayo imemfanya kunaswa. Michael Omwanda, mwenyekiti wa madereva bodaboda wa eneo la Shianda ambako huyo bwana huwa anaegesha pia pikipiki yake, amedai kuwa kijana huyo amekuwa akihusishwa na visa vingi vya utekaji nyara wa watoto, uporaji na vitendo vingine vya kihalifu, na kuwa kila walipomripoti polisi alikuwa akikamatwa na kuachiliwa. Una maoni gani kuhusiana na hili? Yaani jamaa anaponzwa na akaunti ya Facebook. Kwa jamaa Yesu alijua ni hawatomfahamu ama alijua ni akaunti ya nani sielewi. Lakini mwisho wa siku wanakuja kushangaa akaunti ya marehemu inaposti. Hey, wakamnasa. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha. Usahau pia kupita katika blog yetu ya SNS ambako pia kuna taarifa tunaziandaa kwa kusearch tu www.sns.co.tz.